Kama nilivyokuambia. Si umenielewa? Nataka nikirudi hapa, nataka mtoto.
Sasa mme wangu, mbona unakuwa hivyo, unakuwa mkali? Lakini kama kwa dokta tulienda na dokta ukamsikiliza maneno yake alivyokuambia kwamba wewe hapo ndo mwenye tatizo, alafu leo hii unakuja kunikaripia mimi, unanilalamikia kama hivyo, una hasira mme wangu, shida nini? Lakini
We unamwamini huyo dokta? Ngoja nikirudi hapa nikuongezee mke wa pili. Baada ya mwezi mmoja uone kama hana ujauzito.
Bwana mme wangu usifanye hivyo.
We, si umenielewa? Sitaki kabisa purukushani nyingine. Nataka nikirudi hapa kieleweke. Si umenielewa? Unanielewa?
Sio hivyo mme wangu, lakini usifanye hivyo.
Na ndio hivyo nishakwambia.
Mme wangu, lakini rudi na wewe mme wangu tuongee.
Ah!
Mbona hivyo mme wangu, naondoka.
Akawa mtego wa maisha, uchungu wa moyoni ukazaa kosa la dunia. Usikate tamaa ukavunja.
Sijui umenielewa? Nataka nikirudi hapa, nataka mtoto.
Sasa mme wangu, mbona unakuwa hivyo, unakuwa mkali? Lakini kama kwa dokta tulienda na dokta ukamsikiliza maneno yake alivyokuambia kwamba wewe hapo ndo mwenye tatizo, alafu leo hii unakuja kunikaripia mimi, unanilalamikia kama hivyo, una hasira mme wangu, shida nini? Lakini
We unamwamini huyo dokta? Ngoja nikirudi hapa nikuongezee mke wa pili.
ah,
Baada ya mwezi mmoja uone kama hana ujauzito.
Sikilizeni simulizi. Muuza njegere akawa mtego wa maisha.
Wewe shemeji.
Eh,
Nini shida?
amna tu shemeji. Karibu shemeji.
Asante. Vipi? Sio kawaida yako. Umepooza. Eh? Unaumwa au shida ipo wapi mwanamke?
Afadhali nilipokuona shemeji yangu.
Maki nishazoea nikipitaga pitaga hapa yani unanichangamkia. Eh, shemeji, muuza njegere kwa ubwabwa, marage umbea. Nishazoea hivyo. Sasa leo upo hivyo tena kinyonge hivyo, unaumwa au nini mama?
Hapana shemeji yangu, bora hata ningekuwa naumwa ni sawa, lakini mimi hapa kuna jambo sana linanisumbua kwenye moyo wangu.
Jambo gani hilo? Niambie tu, naweza nikakusaidia.
Kweli shemeji?
Mimi kukusaidia naweza, si kipesa, hata kwa ushauri naweza nikakwambia shemeji, nikakupa ushauri ukakufaa kukusaidia. We niambie tu shemeji. Eh?
Unajua shemeji, mimi hapa na mume wangu tumekaa sasa hivi tumemaliza miaka hiyo 4 hatujapata mtoto,
Kwa hiyo unataka nikusaidieje hapa?
na kama unavyojua mume wangu sasa hivi kaondoka kaenda safari, na ameniambia kwamba akirudi tu ananiongezea mke mwingine.
Mbona unazunguka zunguka? Eh, ongea tu nikusikilize vizuri. Usizunguke huku ukapita kushoto kulia afu unataka kufika hapa tu. Ongea tu bwana, kuna kitu fulani shemeji, nisaidie.
Sawa shemeji yangu, unajua mimi na mume wangu tulienda kwa daktari, ila daktari alivyotuangalia akatupima akatufanyia check up ya mwili, akamwona mume wangu yeye ndo ana tatizo la kutokutungisha mimba. Sasa lakini nikimwambia mume wangu anielewi, anasema tatizo lipo kwangu. Sawa. Sasa hapa shemeji, nimepata kunisaidia kitu hiki kimoja.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje hapa?
Sawa shemeji, mimi nilikuwa naomba nifanye mapenzi na wewe.
Unasemaje wewe? Yaani kirahisi rahisi tu mimi muuza njegere mimi nifanye mapenzi na wewe? He. Mume wako akija kujua je, itakuwaje?
Hapana shemeji, hawezi kujua kwa sababu hili jambo sinafanya mimi na wewe wawili. Kwani wewe ukitoka hapa utaenda kuongea kule mtaani kwamba umetoka na mimi au?
Sasa mpa ipo. Maana siku hizi hakuna kitu cha bure hapa.
Ipo ya kutosha. Wewe unataka shilingi ngapi?
Sasa mimi nikwambie wewe, eh? Wewe ongea wewe, shilingi ngapi? Mimi nikwambia milioni 1 je?
Ah, mimi nitakupa 700,000.
700,000 mbona ndogo? Si unajua mimi hapo natoa nguvu zangu hapo eh?
Napanda mbegu zangu hapo. Shamba hilo nalilima afu naweka mbegu zangu.
Shemeji, si unajua tena, na hapo mimi ni mwanamke nimejitolea sana. Yaani hiyo 700,000 hiyo naenda kuipambania mpaka niipate nije kukupa wewe. Alafu unavyoniambia mambo ya milioni ya milioni, mimi naenda kuitolea wapi?
Sasa shemeji, nikinogewa je inakuwaje? Maana asali tamu bwana, kilamba mara moja hivi unataka kulamba tena. Je, siku nyingine ningetaka tena inakuwaje?
Sio hivyo shemeji, tunaenda kwa mkataba. Kama ni hivyo, mimi nitakulipa tu pesa yako utakayoitaka wewe ili tumalizane.
Nakula utamu, eh? Alafu unanilipa na pesa juu, eh? Sawa, hamna shida. Wewe unataka hiyo kazi tuanze lini?
Hata leo.
Hata leo hii? Maana nilikuwa na ubwadu. Twende nikaichape.
Haya basi twende ndani tufanye chap chap.
Twenze tutangulia, mimi niangalie noma kwanza.
Walitamani mtoto, lakini miaka ikapita kimya. Moyo ulipochoka, maamuzi yakaharibu maisha. Sikilizeni.
Njegere ni mtamu sana. Nimeenjoy, nimefurahi, nashukuru sana.
Hata pia wewe mtamu. Nimeenjoy sana leo.
Asante.
Ngoja basi mimi niende, nisije nikabamba bure hapa na mme wako.
Sawa, ukiwa na matatizo yoyote ya pesa au shida yoyote, usite kuniambia, mimi nitakusaidia.
Nimekuelewa. Naomba iwe siri basi.
Sawa, tajitahidi iwe siri, mtu yoyote asiweze kujua hili jambo. Hata mume wangu pia asiweze kujua hili jambo.
Subiri nikubusu kidogo.
Sawa.
Walitamani mtoto, lakini miaka ikapita kimya. Moyo ulipochoka, maamuzi yakaharibu.
Yeah. Asante. Na.
Asante, karibu mume wangu.
Za siku.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema, pole na safari.
Asante sana.
Sawa, huko utokako.
Mungu mwema. Kwema kabisa.
Kwema mume wangu. Kuna jambo nataka nikwambie. Juzi nimeenda kwa daktari kupima, ameniambia kuwa mimi ni mjamzito.
Wacha we. Wow! Hayo ndio mambo niliyokuwa nataka sasa. Bwana we. Sasa hivi naanza kuitwa Baba Kija. Wacha we.
Kura njegere kwa ubwabwa.
Kana semaje hata? Kama hivyo yani.
Kura njegere, kura njegere.
Yaani nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi sana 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 sana. Karibu.
Nishakaribia kura njegere kwa ubwabwa marage ombea.
Ndio.
Shemeji, karibu.
Nimekuja kufuata hela yangu.
Hela gani tena mnadaiana?
Muulize huyu.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Mume wangu, si unajua tena ni zile hela za vikoba mume wangu.
Usipomwambia ukweli, mimi namwambia.
Sielewi hapa. Nikija nikigundua jambo hapa.
Unajua sasa mume wangu, juzi ile nilienda kuvunja vikoba kule. Sasa mimi kidogo hela yangu si unajua nilikuwa napeleka kwa wasiwasi, hela sikamilishi kwa wakati. Ehe, sasa ndio nikaa niliu Nikawa nimemwambia niazime hela kidogo niongezee kwa ajili ya ule mpango wetu ule wa kumalizia nyumba yetu.
Kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Tena huyu asipokwambia mimi nitamwambia. Tunamdai watu wao. Kuna mimi muuza njegere na mama moja Juma hivi ana mikalio mikubwa akitembea anafanya Singida Dodoma, Singida Dodoma. Nakupa siku hizi. Siku ngapi hizi? Usiponipa pesa yangu lazima ajue kweli. Nimemaliza. Kura njegere kwa ubwabwa marage umbea.
Vipi?
Njegere njegere.
Mume wangu sijali, twende kwanza ndani ukapumzike. Ni hela tu za kikoba, si unamjua na yeye huyu jua lishamchanganya, labda la njegere huko anakuja ananipandishia misauti ya.
Maana unaanza kunitoa kwenye furaha yangu.
Sio hivyo mume wangu.
Twende.
Walitamani mtoto, lakini miaka ikapita kimya. Moyo.